Madhumuni ya ziara yangu leo nikiwa nafuatana na mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa Mama Mwita, ilikuwa ni kuja kuwasalimia wagonjwa, kuwapa pole, lakini vile vile na kukutana na watumishi wa hospitali hii ya rufaa ya mkoa wetu wa Katavi. Na sikuleta taarifa kwamba nakuja, nilidhani tu nije nione hali ya wagonjwa, niwape salamu za Christmas tunapokuwa tunaelekea kwenye mwaka mpya, lakini vile vile na kuona huduma ambazo zinaendelea kutolewa na hospitali yetu ya rufaa katika kipindi hiki ambacho tunacho cha sherehe na kuelekea mwaka mpya. Nimewasalimia na wagonjwa, nimekutana na kaimu mganga mfawidhi wa hospitali yetu hii ya rufaa Dr. Faso. Kwa kweli nimeridhika sana na namna ambavyo huduma zinatolewa hapa katika hospitali yetu ya rufaa. Sisi wengi kama mnavyofahamu tumekuwa katika mapumziko katika sherehe ya Christmas na wengine tumejiandaa katika kumaliza mwaka, lakini wenzetu katika kipindi chote hiki ambacho wao katika sherehe, wao walikuwa wako kazini. Mmeona wagonjwa tuliowaona, kila mgonjwa tuliyemuuliza na tulipozungumza na wauguzaji wameridhika na huduma hizi ambazo zinatolewa na hospitali yetu hii. Lakini la kwanza ni kumshukuru Rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea hiyo hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wetu wa Katavi, lakini kwa kuleta vifaa vizuri kabisa, kwa kuleta watumishi weledi kabisa wanaojua kufanya kazi yao, lakini wenye mahusiano mazuri na wagonjwa. Lakini hasa hasa kikubwa ni namna gani huduma inavyotolewa. Hili ndio jambo la msingi. Nimepita wodi zote, lakini jambo moja tu labda pengine ningesema moja au mawili. La kwanza ni upongeze uongozi wote wa hospitali hii ya rufaa kwa namna ambavyo wanavyotoa huduma. Toka waziri mkuu alipoamua hospitali hii ianze kutoa huduma, imekuwa ni kimbilio la wagonjwa wengi, mpaka tunashangaa kwa nini hawaendi zile hospitali nyingine, wanakimbilia hospitali hii ya rufaa. Lakini kinachowafanya waje hapa ni huduma nzuri ambazo zinatolewa hapa. Kwa hiyo ni upongeze sana, na naomba kaimu mganga mfawidhi nifikishie salamu kwa mganga mfawidhi, lakini na kwa RMO kwamba mimi mwenyekiti wa chama wa mkoa na kiongozi mwenzangu tumeridhika na tunawapongeza, na hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kutoa huduma katika sekta nzima ya afya. Mpaka sasa hatujapata malalamiko ya wananchi kuhusiana na hospitali hii ya rufaa. Yapo yanayozungumzwa, lakini yanatokana tu na uelewa. Watu mara nyingi wanadhani hii ni hospitali hii ya kawaida, lakini kumbe ni ya rufaa ambayo ina taratibu zake kama hospitali ya rufaa. Lakini la pili ni hili ambalo tumeliona na nyinyi mmeona wagonjwa tuliowaona. Katika wagonjwa tulikutana nao, tukutana na wagonjwa ambao waliokuwepo hapa kutoka Sitalike katika ya mgogoro huu wa ardhi kule Sitalike. Kwa kweli sikufurahishwa sana na namna hali ilivyo. Kuna wagonjwa zaidi ya 7 katika kipindi hiki cha sikukuu wamepigana, wameumizana na hao wengine ambao wanaendelea. Niombe tu serikali, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya watusaidie kumaliza huu mgogoro. Mgogoro huu hauna afya kwa mkoa wetu wa Katavi. Hili jambo ni la muda mrefu, lakini sasa kwa hali ile ya watu kukatana mapanga mpaka kafika hatua kama ile, haileti mtangamano, maelewano katika mkoa wetu. Ni jambo ambalo likazungumzwa likamalizwa. Tunajua nchi yetu hii inatawaliwa na sheria ambazo zinatolewa na vyombo mbalimbali ikiwemo mahakama na mambo mengi na vyombo vingine, lakini ni vizuri jambo hili likaisha hata kwa mazungumzo na busara, lakini tukiwa tunafuata sheria, kwa sababu hali hii ambayo nimeiona leo, hapana, hapana katika mkoa wetu. Niombe tu serikali na wenzetu, na nadhani tutashirikiana sisi kama chama na serikali Hasa mkuu wa mkoa, tuone hili jambo tunalimaliza lini, kwa sababu wananchi hawa katika hali inavyoendelea wanaweza wakaichukia serikali yao na wakakichukia Chama cha Mapinduzi, na vile vile ukawa sasa tegemeo lao kubwa likawa ni kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye sisi hapa ndio wawakilishi wake. Kwa niaba yake tulimalize jambo hili, hasa kwa wenzetu wa serikali na chama tutasaidiana. Lakini kwa ujumla wake tu nimeridhika na kila kitu nilichokiona hapa. Tunashukuru. Tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais atuletee hizo fedha tumalizie hospitali yetu, lakini na nyinyi niendelee kuwaomba endeleeni kutoa huduma kama ambavyo naendelea kuzitoa kwa sasa. Hospitali hii ya rufaa ni tegemeo, lakini nimefurahi kusikia kwamba sasa hata oksijeni tunatengeneza hapa hapa, tunazalisha hapa hapa badala ya kuagiza. Ni jambo bora ambalo nimefurahi kulisikia kwamba sasa hatuna shida ya oksijeni katika hospitali yetu hii ya rufaa.
Kwa majina naitwa Parason Wilson Mtasingwa, ni daktari katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi, lakini kwa sasa nimekaimu ofisi ya mganga mfawidhi, yeye yupo nje ya taasisi kwa shughuli zingine za kiserikali. Tumetembelewa na mwenyekiti CCM mkoa wa Katavi. Nia na dhamira ya kutembelea ni kuona jinsi gani tunavyoendelea kuhudumia wateja wetu hususan kipindi hiki cha msimu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Tumejipanga vizuri, tumetembelea wodi mbalimbali za wagonjwa ili kuweza yeye kujiridhisha kuona ni jinsi gani tunavyoendelea kutoa huduma. Nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Katavi na viunga vya mkoa wa Katavi, wanapopata changamoto za kiafya wasisite kuja wakifikiri kwamba siku za sikukuu tumepumzika. Tupo kazini, tunaendelea kutoa huduma na ni huduma iliyo bora, ni huduma zote kuanzia huduma za kawaida lakini mpaka huduma za kibingwa. Baada ya hayo niwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya.